J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tulishai kuzungumza ishu nzima ya Mzize kipindi kile, msimamizi wake anaongea, lakini pia Yanga vile ambavyo wameweka, tunaweza kusema kama wao msimamo wao ni upi, lakini mwisho wa siku zinakuja taarifa, kwangu mimi nazichukulia ni kama tetesi, kwa sababu bado sijathibitishiwa upande wowote kwamba Mzize ameongeza mkataba tena Young Africans, wamempa shilingi milioni 40 kama mshahara wake kwa mwezi. Hii inatengeneza taswira gani kwa Young Africans lakini pia kwa mchezaji binafsi?
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza ni rasmi, Mzize ameongeza contract ya mwaka mmoja mpaka mwaka 2027. Clement Yanga tayari wameshatangaza kwa kupitia kwenye social platform zao wanabaki na Mzize, na mimi niende moja kwa moja kwa kumpongeza Mzize. Unajua kwenye huu ulimwengu wa biashara, ulimwengu wa football, mchezaji usipojitambua basi watakutumia kama loophole, watakutumia kama scapegoat, watakutumia kama advantage, yani watakutumia kutengeneza faida wao. Unanielewa? Hapa nazungumzia wakina nani ambao watakutumia kutengeneza faida? Hawa ambao wanajifanya wao ni wasimamizi wa wachezaji, wanaojifanya ni mawakala. Wakala ni dalali, na mara nyingi dalali sifa yake kubwa ni ujanja ujanja. Ukimpata mchezaji asiyejitambua, dalali ana take advantage na atakutumia vilivyo. Clement Mzize ameonyesha msimamo kama mchezaji anayejitambua, mchezaji ambaye amepita kwenye misingi ya academies. Tunafahamu mchezaji Clement Mzize hajaibuka from the vacuum. Alianza kwenye academy za Yanga, amecheza kama mchezaji wa under 20, baadaye Young Africans wakampandisha. Sasa hii misingi ambayo amekutana nayo wakati akiwa kijana chini ya akiwa under 20, kwa maana amefundishwa misingi ya kujitambua. Uwepo wake ndani ya Young Africans kwa misimu kadhaa, ku interchange ideas na wachezaji wa kigeni kumemsaidia Clement Mzize kujitambua. Kujitambua katika mazingira gani? Mzize anaheshimu contract, na ndicho ambacho alikuwa anafanya kipindi hiki chote cha drama hizi za usajili, sio Esperance wanamuhitaji, sio timu fulani kutoka Saudi Arabia wanamuhitaji. Katika kipindi hiki chote Clement Mzize alistay professional, aliheshimu mkataba aliosaini na Young Africans, na at the moment Clement Mzize alikuwa anafanya mazungumzo na klabu yake, kwa sababu ni mchezaji wa Young Africans. Uongozi wanayo haki ya kumuita Mzize mezani, kumwambia bwana, sisi tunataka kukuongezea mkataba, bado sisi tuna plani na wewe, tuna project na wewe. Kwa hiyo Mzize alistay professional katika kipindi chote hichi cha drama na saga. Huyu ambaye anatajwa kama wakala ama msimamizi wa Mzize, at the moment alishindwa kuheshimu a professional contract ambayo mchezaji wake alikuwa nayo na Young Africans, na ndiyo maana alikuwa anajaribu kufanya hizo media tour kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na mchezaji wake, mchezaji mwenye mkataba na Young Africans. Sasa katika kuliona hilo Mzize na kujitambua kwake, akaona mimi sipaswi kuzungumza, napaswa kufanya vitendo, vitendo ambavyo vitaonyesha kwamba mimi ni professional player. Na ndicho ambacho Mzize amefanya. Amesaini contract mpya na Young Africans, hajazungumza chochote. Kwa hiyo hapa mwenye akili anaona kitu gani? Mwenye akili anaona yule ambaye ilikuwa inasemekana kwamba ni msimamizi wa Mzize, kuna vita ambayo alikuwa anajaribu kuipush baina ya mchezaji na klabu, lakini mchezaji akaweka bar kwamba siwezi kugombana na klabu yangu, klabu ambayo ilinitoa sehemu ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa ananifahamu, si unanielewa? Mzize ameingia Yanga kipindi ambacho mwenyekiti ni Mshindo Msola, akaanza kucheza klabu za under 20, si ndio? Sasa huyu Mzize ambaye Young Africans walimchukua from the unknown mpaka kuja kumfanya mchezaji ambaye analipwa milioni 45 kwa mwezi, anashindwaje kuwaheshimu Yanga? Anawarushiaje maneno Yanga? Anawapelekaje Yanga kwenye spotlight, anawazungumza kwenye media? Kwa nini afanye hivyo wakati Yanga walimuheshimisha? Kwa hiyo Mzize katika hili ambalo limetokea anapaswa kupongezwa, lakini pia hatuwezi kuwa waungwana kama tusipowapongeza viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga katika hili lote ambalo lilikuwa linaendelea wali act professionally. Namna ambavyo wamejua kuihandle hii biashara ya Clement Mzize, ndipo ambapo napeleka kongole kuanzia kwa rais Engineer Hersi Said, kwa sababu wamejua katika muda ambao media zilikuwa zinazungumza kuwaonyesha Yanga kama hawana maslahi ama hawamtakii mema mchezaji Clement Mzize, wao Yanga ndipo ambapo walikaa kimya, kwa sababu si wanajua sisi tuna mkataba. Lakini katika hicho kipindi ambacho wako kimya, sio kwamba wapo kimya mpaka kwa mchezaji, walikuwa wanazungumza na mchezaji, and that's how a business should be. Unazungumza na mchezaji, lakini nje hamna chochote ambacho kinaonekana kama green light kwamba kuna mazungumzo yanafanywa. Mpaka pale ambapo dili imekamilika, ndipo ambapo Yanga wametoka hadharani wakaonyesha kwamba mchezaji amesaini contract na picha zimesambaa kwamba mchezaji amesaini contract. Ndicho ambacho a professional club anatakiwa afanye, ndicho ambacho a professional leader anatakiwa afanye, na ndicho ambacho amefanya Young Africans. Kwa hapa nipeleke rai ama nipeleke ushauri kwa mawakala. Unajua mimi nimekuwa mdau mkubwa sana wa soka la Zanzibar, na soka la Zanzibar kwa kipindi cha hivi miaka ya karibuni limekuwa likikumbwa na haya maswala. Unakuta mchezaji wa timu ya Zanzibar ana mkataba na timu yake, alafu hapo hapo anajitokeza wakala katikati, anamwambia achana nao wao, twende ukasaini sehemu fulani. Kumeibuka kesi, Coastal Union wamepelekwa TFF kutokana wamemsajili mchezaji wa klabu ya Mwembe Makumbi ambaye alikuwa na mkataba. Baada ya kufuatilia, imeelezwa kwamba wakala ambaye anamsimamia huyo mchezaji wa Mwembe Makumbi ndiye aliyeshinikiza hilo deal lifanyike. Ambia achana nao hao, twende tukasaini deal na Coast. Si unanielewa? Ilishawahi kutokea pia kwa mchezaji ambaye alikuwa anacheza katika klabu ya KVZ ambaye sasa hivi yuko nchini Sweden. Si unanielewa? Alisaini mkataba na Coastal Union akiwa bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya KVZ. Kwa nini zinatokea? Ni kwa sababu mawakala hawako tayari kusubiri. Wao kazi yao ni kuleta dili mezani, wapige 10% yao waondoke. Sasa mara nyingi inawawia vigumu mchezaji akisha saini contract na timu akawa na mkataba wa miaka miwili, mwaka mmoja, alafu wao wamepata dili nyingine nje. Si unanielewa? Kwa ndio maana wanaforce mazingira negative yatokee, ili mradi itokee labda sintofahamu baina ya mchezaji na timu, wao waweze kupata hiyo advantage ya kusaini na timu nyingine, ili mradi wapate commission. Kwa kilichotokea kwa Clement Mzize, wakala, manager, sijui msimamizi, sijui nani, hakuna ambaye anaweza akapata commission. Pesa ya signing fee inaingia moja kwa moja kwa mchezaji, si unanielewa? Hajauona mkataba kwa sababu yeye sio mchezaji, kwa sababu mchezaji na Yanga ndio wenye mkataba. Yanga wamemuongezea mchezaji wao mkataba ambaye alikuwa na mkataba. Sasa hauna haki ya kuona, wewe ni wakala, si unanielewa? Wakala, mchezaji yeye akikuhitaji, Clement Mzize ana uwezo wa kumfuata Justin Kessy akamwambia Justin, twende nikasaini mkataba Yanga. Ana uwezo wa kumfuata Omar Bulla akamwambia Omar Bulla, twende ukaone na saini mkataba wa Yanga. Kwa muda huo Omar Bulla ndiye atakayekuwa msimamizi wa Clement Mzize, si unanielewa? Kwa hiyo kwa kilichotokea, Yanga wamemuongezea mchezaji wao mwenye mkataba mkataba mpya. Clement alikuwa na mkataba na Yanga na ndio maana mkataba wake ni mpaka mwaka 2027. Huu ni mwaka 2020 na ngapi? 25. Kwa hiyo ana mwaka mmoja 26, alafu ameongeza mkataba mwingine wa mwaka 2027. Kwa hiyo Yanga wameamua kufanya contract extension ndani kwa ndani. Mzize kama angemuhitaji huyo wakala, angemuhitaji huyo msimamizi, angemuita. Lakini kwa sababu hajahitajika, ndio maana hajaitwa. Yanga wamesaini contract na Mzize, done and sealed.
Neno la mwisho Omar Bulla, nini ambacho tukilinda time unaweza kuwaambia wadau ambao wanakutazama?
Tuheshimu contract. Tuheshimu contract kwa sababu wewe mdau ambaye unanitazama sasa hivi unayo nafasi ya kuweza kuwa wakala baadaye, unayo nafasi ya kuweza kuwa msimamizi wa mchezaji. Kwa hiyo cha kufanya ni kuheshimu contract, kwa sababu utakapoamua kusaini contract na, yani mchezaji wako atakapoamua kusaini contract na team, it means ameamua kujifunga katika kanuni na sheria za ile team. Kwa hiyo isitokee katikati kwa tamaa zako wewe ambaye unanitazama sasa hivi ukaona kwamba una nafasi ya kuweza kutengeneza chuki na shida ili mradi mchezaji avunje mkataba mkasaini sehemu nyingine ili wewe upate pesa. Kwa hiyo utakapoamua kusaini mkataba na timu, ishi katika mazingira ya kuheshimu mkataba ambao mchezaji wako amesaini na ile timu.
Brother bana, ingia kwenye kipindi.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.